Inakuwaje bana, niita rais utanashati mkali wa pamba soko na hela, toto la mama Pamela Lando, mambo yente yente toka serikali ya Mtanashati. Kitongoji cha Masharo Bar, eti mambo sober na tuna sober na ber, au sio bana? Eh bana, nilivyokuahidi kawaida yetu Kizaazi Mtaani ndani ya Mtanashatiempire. Kila wiki lazima tukuletee mastori kibao kutoka kwa streets. Tunapiga story na wanetu kwenye streets. Na hivi leo na mtoto mkali yani, eh? Unamcheki huyu? Mtoto mkali sana. So leo niko na mgeni wangu hapa, nataka tusikize stori zake, atuambie anaitwa nani, anatokea wapi, anafanya kipi. Hicho ndo kitu tunataka kufahamu kutoka kwake, au sio bana? Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Priscah.
Priscah, labda utuambie unatokea maeneo gani, unafanya kipi, kilichokuleta hapa leo tunataka kuelewa ni kipi?
Okay, mi naishi tu niko tu Nairobi, naishi Nairobi. Okay, nimekuja hapa kudiscuss about fashion.
Nice. Oh, unafanya fashion. You are designer, you are fashionista. Hizo zote.
I'm a fashionista. Okay, I don't think kuna tofauti kati ya kuwa designer, fashionista. It's the same thing.
Wow, that's so nice. So, you've been doing fashion maybe for how long hivi? Kwa muda gani umekuwa ukifanya fashion?
Okay, for 3 years now.
Miaka 3. Unajua miaka 3 ni experience ingine fiti sana, si ndio?
Yeah.
So unaweza tuelezea kidogo labda style yako, ama we kama fashionista, style yako yuko gani, ama you all over, ama unakuanga wanasema aje versatile?
My love, my style.
Yeah.
Okay. We, tukuwa tumesema.
So tuseme style zako, yani you are versatile, unaweza fanya chochote kwenye fashion. Unaweza dress mwanaume, unaweza dress mtoto wa kike au
Yeah, of course I can design everyone. Like naweza design gender zote, like both ladies, men na pia nini
watoto.
watoto.
E bana, umemsikia anavyotuambia yeye anaweza akadesign watoto wa kike, watoto wa kiume, watoto, au sio? So Priscah, maybe if naweza kuuliza swali, katika huu muda wote ambao umekuwa kwenye fashion, achievements zile umepata zinaweza kuwa gani? Unaweza tutajia achievements zile umemake katika fashion?
Okay. Nimewahi design model fulani na akawin, akapata award and nikaamua tu nikafanya sherehe juu pia nililipwa, like I was paid good money and then I decided to nikaalika tu mabeshte, nikapiga sherehe kuambia tu God thanks na nilikualika hivyo.
Oh, of course, nilikuja ile party tulifanya mambo pale. Nilikuja kama mwanamuziki, au sio?
Yeah, sure.
Nakumbuka vizuri. Okay, mimi naweza sema nimeshuhudia achievement yake. Ni mtu ambaye nimemjua kwa muda. Wakati amefanya hizo fashion, kuna mwanadada akashinda, tulikuwa pale Ruiru if I'm not wrong.
Yeah, sure.
Yeah. So unaweza tuambia maybe apart from hizo achievements wewe umemanage kumake katika industry ya fashion, maybe challenges zile umepitia katika industry ya fashion ni gani?
Okay, to be honest, sijafika nini like hiyo level ya like kumake dresses nini nini, but I can design someone na niko na tailor mwenye anaweza shona hiyo nguo. But sasa unapatanga challenge ni kuna unajua like for example ukitaka nikikudesign, ukitaka kushonewa tu nguo ikae poa itoke poa, naonanga tu ni poa kupimwa na fundi mwenye anakushonea juu unapatanga sometimes una design mtu mwenye ako far and then haezi fika huku, like measurements zichukuliwe na fundi mwenye anashona hiyo nguo. So unapata fundi mwenye amechukua measurement wa maybe from different place, yeah.
From different place ile kuja kwa fundi wako inakuwa tatizo.
Yeah, like unapata hata nguo imeshonwa like sawa kabisa, yeah.
Haijakuwa sawa, haijamstiri vizuri.
So
I understand. So tuseme sasa maybe ku face, I mean ku solve that problem itakuwa vizuri kwamba ule anayetaka umdesign aje place uko, si ndio?
yeah, mi ninge advise hivyo, but pia kuna Kuna mafundi tu ukienda umweleze like, unajua mimi tuseme for example like nikikudesign na kuchorea nguo venye inafaa kuwa, and then hata ukitaka maybe like nikutumie picha yenyewe ya naweza na kutumia, and then ukipeleka kwa mtu tu, mtu mwenye una believe anaweza kupima hizo measurement na zitoke poa, itakuwa tu sawa.
Aya, sawa. Labda ningetaka kuuliza unajua chochote unachofanya lazima kuwa na marketing, right? So tunakuwa na marketing. Je, marketing yako unaifanya aje ndio upate wale wateja? Naelewa bado uko kwenye shule ya fashion pia. So kupata wale wateja unafanya aje? Una marketing strategy yako unafanya kivipi ndo at least upate wateja? Ukishapata wateja, unajua ukipata mteja mmoja anakuletea mteja mwingine. So marketing strategy yako iko aje?
Okay, marketing strategy yangu I believe ni dress code, like venye mi udress, naeza nikidress nifanye maybe video ni post pale TikTok, Instagram, like social media. Unapata tu mtu sana sana TikTok, napatanga tu watu comments sijui nini, I sijui ana prefer, like sasa anataka like nimpe designer mwenye anaweza mfanyia hivyo, and I'm like, I'm the designer.
Mtu ana prefer hiyo fashion yako since yako. Wonderful. That's a nice job.
Alafu pia I have my good friends wenye wananisaidia kujimarket, wananisupport sana. So like wakisikia mtu anataka maybe kutengenezewa nguo fulani, they can call me.
Okay, sawa. So tuseme market yako kubwa ni kwenye social media platforms.
Yeah, for real.
Je, unaweza kuwa na jambo la kuambia media at large, sababu unajua watu wengi sahii wanatumia sana social platforms. Je, TV, radio inawasaidia nyinyi kama fashionistas?
TV?
Radio hivi kwenye advertisement, kwenye strategies za kumarket wanawasaidia?
Yeah, for real.
That's nice. Kama wanawasaidia ipo sawa sana. Na mimi nitashukuru sana kukuona uko kwenye top levels. Hata Mtanashatiempire kuna wakati imekupiga sana shavu, au sio?
Yeah, sure.
Nashukuru sana, unajua ni vizuri pia kuwapiga shavu, tuna grow na wao pamoja, au sio? So, nina swali lingine ambalo ningependa kuuliza kuhusu mambo ya body shaming kwenye mafashionista. Wengi nimekaribia kuengage na wengi sana, wananiambia unajua ukikuwa designer, unajua kuna wale madesigner wanakuwa slim sana. Au mafashionista models wanakuwa, kuna wale wa slim, unapata mwingine ana mwili sana. Je, ushawahi pitia changamoto za body shaming katika kazi zako hizi au pita pita zako hizi na hizi pilika pilika za kutengeneza fashions?
Okay. Body shaming iko nimepitia sana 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 sana. But I thank God because unapatanga mtu anani body shame like sijui hauna nyash, sijui hauna kifua, like napitia but unaonanga most, yeah, so sad, but ni vitu tu like ni vitu tu za kawaida juu unaona ukiwa designer, for me venye uanga naona, uanga na prefer like kama venye mi ni fashionista sahi, niko shule bado. So unapatanga kuna time my events zinatokea na wewe kama mimi kama fashionista na nahitaji kudesign model ndio aende a model, and then wenye wana watch the tunaita the audience anaweza tamani maybe ile nguo, atake kujua designer nini nini.
Audience.
So for me na prefanga ni train both fields, ni kuwe fashionista and at the same time ni kuwe model.
I get it.
Unaona? So unaona nikiwa model na najidesign like nakuwa mi tu najishonea nguo juu unaona ukitafuta maybe ule model umdesign ni kama like unajua event kwa hizi events mwenye ana win ulipwa, unaona?
Yeah, true.
But pia like so mi natakanga like hiyo pesa yote like ikuje kwangu, nikimodel nalipwa pesa ya kumodel na pia ya kudesign, unaona?
Yeah.
Yeah, so body shaming iko, but mi huona watu wengi wenye ubody shame mtu ni wivu. Juu mi I believe kulingana na mwili yangu venye najijua, sio kwamba mi ni mkonde sana, like kuna watu wakonde hata kuniliko.
Zaidi yako ya.
So mi wengine naona maybe ni wivu Alafu pia nikiposting tu nini like video zangu napatanga watu tu wamecomment sijui nyash, kifua, hauna, sina nyash.
Wanakuambia huna nyashi. Unajua,
So I'm like, hii nyash ni ya kupeleka. Okay, kitambo nilikuanga na feel vibaya sana by the way, like unajua mimi sipendi mtu mwenye like unani attack na ukweli, yani. Like najua mi mwenyewe najua hiyo nyash sina.
sorry. Okay, inaeleweka. Unajua kuna muda pia mimi kama mtoto wa kiume nishawahi pitia changamoto hizo za body shaming. Kuna mtu aliniambia we ni meat on bone. Unajua ukienda kwa supermarket kuna zile nyama zinaitwanga meat on bone, eh? Ile meat on bone ni ile nyama ambayo tuseme ile ikitolewa ile steak ile inabaki kwa mfupa, so inauzwa ikiwa na mfupa. So kuna mtu aliniambia wewe meat on bone, na kuna wakati ikawa hata nickname yangu. Ni changamoto ambayo watu wanapitia na ni kitu ambacho ni kizito sana. So ilinichukua muda sana ku accept alivyoniita, lakini kachukulia tu kawaida. But naweza taka kuuliza, je, unaweza ambia aje watu ambao wako pale nje unapitia search, kuna mtu ambaye ni mnene sana, eh? Ni mnene, kuna yani hawezi akapita sehemu sababu ana feel nikipita pale wataniongelea vibaya, ushanielewa? So unaweza waambia aje wale watu ambao wanapitia challenges za body shaming, wanaweza fanya aje ku overcome those problems the way wewe ume overcome until uko hapa?
Okay, mi naweza waambia be yourself na ujiaccept tu venye uko, because mwili ni yako, you can never change your body. Again, watu wenye wanakubody shame, but like huwezi pata mtu, unaona kama vivi venye uposting video zangu napata, okay, kuna wenye uni body shame, but kuna mabeshte pia ucomment tu for fun, unaona?
Oh yeah, get it.
But unapata sasa like unapatanga most of them wenye wanakubody shame. By the way, hata unaona hata kwa hizi like ukipata mtu amepost video, uende kwa page yake upate mtu amecomment vibaya. Ukijaribu kuangalia maybe profile picture ya huyo mtu ama like nini yake, unapatanga tu ni mtu like maybe wewe hata ni mrembo kumshinda, so wivu, unaona?
Oh yeah. Inakupatia positivity kwamba unaniita mimi nimekonda sana, ila wewe jisura limekujaa heri, sio?
Yeah. Thank you. Thank you.
Okay.
Juu unapatanga most of them ni wivu, wanakubody shame juu ya wivu. Like kuna siku nimekuwa nikitoka job, so nimepita tu kwa street place fulani tu naishi huku Nairobi, and then napata unaona kuna wamama fulani wanakaa tu kwa street wako na watoi.
Wale wanaombaomba pale mtaani, eh.
Yes. So nikipita nikasikia like sis mambo, and I'm like poa, nisaidie 20 bob, nikamwambia sina. So nilimwambia sina nikipita because I was in hurry, nilikuwa nataka kufika kwa hao mapema, like kuna vitu nilikuwa nataka kufanya.
Oh yeah.
So nikasikia tu nikipita nikasikia tu unaringa na hata hauna matako, and I was like
What the fuck?
okay, mi sina matako. Wewe mwenye uko hapo uko na hiyo matako, unangoja mimi mwenye sina matako nimetoka job nikupe ile 20 bob, but for real mi sikuwa na ile 20 bob juu ningekuwa nayo ningempea, unaona?
Oh yeah.
But sasa ako na wivu, anasikia vibaya, yeye hana kazi, like ako tu hapo like kwa street na ameniomba, like ni kama akaona ni kama nimemnyima, so lazima si mlemavu hata kidogo.
Na si mlemavu.
So alifeel, unaona ile alifeel vibaya juu like sikuwa na hiyo pesa ya kumpea, so wivu, unaona?
Oh yeah, oh yeah. So hicho ni kitu ambacho kinatufunza kwamba pia vijana waache kuwa ombaomba, watoke wakatafute. Alafu wakati unapomuomba kitu mtu asikuwe kwa position ya kukupa, ni vizuri kushukuru, ila usifanye body shaming, si ndio? So unaweza, nina swali ambalo ningependa kuuliza society ya sasa huu. Tumeona vijana wengi sana, haswa watoto wa kiume, haswa watoto wa kiume kwa hii generation ambayo imetokea, wana value sana makalio kwenye wanawake. Je, wewe hiyo body shaming, yani tunavyoiweka ki relationship, yani ukikuja kwa swala la mapenzi, je, una mtu kwanza?
Yeah, of course I'm dating.
Nice. So mtu wako anachukulia aje Akiwa na wewe labda watu unamwambia ama unapita mahali unamwambia wakwako ule ana makalio, ana Singida, ana Dodoma. Yeye uchukuliaje? Kwa mpenzi wako ni yeye uchukuliaje?
Okay, for real. Mi relationship zenye nimekuwa before, like
Kwani umekuwa na mingi sana?
Sijakuwa na relationships mingi. But of course siwezi sema mwenye niko naye ndo nimekuwa naye for, yeah, so unapatanga maybe like for example ukitembea na mtu kwa barabara, sana sana nyinyi wanaume, unatembea tu na mtu wako and then anaona nyash inapita and then unaona macho, hata amesahau place mnaenda.
Oh, okay.
So like mimi nimekuwa na, so alafu kitu ingine uniuma ni, okay, nikisema my ex sio kwamba niko na wengi, but mi huonanga nikikosananga na mtu, most of them huendea nyash.
Oh, yeah.
So unaona kuna point nilifika and nika feel like dating is not my thing, like
Oh, inakupatia ile low self esteem, una feel labda aliniacha tatizo.
yes.
Okay.
Yes. So
So what do you do such challenges unazifight aje?
okay, you can never fight such because mtu kama ana
And what do you do to survive? To keep up with it?
What do I do to keep up with it?
Yeah.
Me, I just accepted myself the way I am because I am living for myself. I want to please myself, my family, and my God. So I don't care what people say. I don't care what they think.
Wow.
Yeah, so like, but the man I'm dating for now, I think he's,
It's okay.
yeah, very okay. Na by the way, yeye ndo alifanya nijikubali.
Ndo mniga nimempatia 5, eh?
Yeye ndo alifanya nijikubali, like kila siku tu anakaa akini like, yes, anani appreciate the way I am.
Na ku appreciate the way you are. That's okay, that's okay, yeah.
Like akisikia tu hata nikiongelelea anything kuhusu nyash. You unaonanga mtu kama mimi, I'm a fashionista, but unapatanga most of the time nikitoka, maybe nikienda event, nikienda wapi, unapatanga mimi sipendi like ku buying ready made clothes.
Yeah. Oh yeah, you do it for yourself.
Yeah, juu sipendi like kuvaa nguo straight, unaona?
Oh yeah.
Juu unaonanga nikivaa nguo straight inanitoa tu vile.
Itakutoa vile slim the way you are.
Yes. Na sasa like nimepitia like hiyo body shaming imekuwa too much na sitaki like tena.
So sorry.
So unapatanga nguo mingi zangu zenye najidesignia ziko ni like tuseme ni circular.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Alafu naifanya inakuwa puffy kidogo, like so huwezi jua.
Oh yeah.
Yeah.
So this means mtu ambaye anapitia challenge such mwenye, okay, you can just be your own therapy. Kitu ambacho nimeunderstand, Priscah anatuambia hapa, you can be your own therapist. So hauhitaji mtu aje akuambie kwamba tulia itakuwa sawa. Anza na we mwenyewe. Jitengenezee kama ni nguo nzuri, jinsi anavyotuambia, tafuta designer. Kama hauna designer, mtafute yeye, anaweza kusaidia. Utajiweka katika umbo ambalo litakaa sawa, ndo at least to avoid your body shaming. Pia ukimwomba God awapatie wale wanakufanyia hivyo, awapatie macho ingine waone vitu tofauti na unavyoviona, si ndio? So mi nimeshukuru sana, na that one is very yani ni ina inspire most, ina inspire most. Mi personally pia nime learn some things from you zenye sikuwa najua, na we really appreciate for everything. So swali ambalo ningetaka kuuliza, je, fashion ina do?
Yeah. For real, fashion ina do. Juu unapata kama saa hii kuajiriwa ni noma, but ukiwa umefanya kwa field ya fashion, you can be your own boss.
That's good, yeah. So unaweza tuelezea, unajua wengi watakangi kusema the highest amount ushawahi lipwa kutokana na fashion maybe.
Okay, the highest amount. Okay, haikuangi poa kutaja. Haikuangi poa kutaja.
Hupendi kutaja. Ni sawa, ila najua okay, but ni kiwango kikubwa.
Haikuangi poa kutaja. Yeah.
Okay, that's okay.
Sana sana if you are designing men clothes.
So tuseme men clothes zinakuwa more expensive more than ladies.
Yeah.
And why?
Okay, because unaona design unashona nguo za men, it's not, unaona kama unanionanga na suti, if I'm not wrong, si ndio?
Yeah, I do.
So unaona ile koti yangu ya like blazer yenyewe ya suti yangu, venye inashonwa yangu sio venye yako, ni tofauti sana na yako venye itashonwa, unaona?
Tofauti vile yangu So it makes it more expensive.
Yes.
And fabric wise maybe?
Yeah, even fabric wise.
Oh, okay.
Ya men inakuwa more expensive than ya juu hauwezi tumia. By the fabrics ziko na unaweza pata fabrics zinafanana but they are very different.
Yeah, I get it. Yeah.
Yeah.
Hey, that's so interesting. Sijui Mr. Director unaonaje niingie kwenye fashion nini? Maana kuna mia.
Wewe huwezani na fashion. Kitu ya kwanza, fashion inahitaji concentration. Like unaona ukuwa na ukitaka kuingia kwa field ya fashion, unafaa una concentrate sana juu unaona unafaa unaona like for example ukijua ama ukifundishwa ama ukilearn for example kufanya kitu fulani, lazima upractice, unaona? Juu hata kama unaona kama venye na for example nakwambia niko shule, unaona part kubwa inakuanga ni kwa practical. Theory inakuwa kidogo sana.
So meaning fashion inataka mtu ambaye atatenga muda wake mwingi kwenye hiyo, sababu trends pia zinatokea kila yani today kutakuwa na hii trend, kesho kutakuwa na trend fulani. So lazima uweke macho yote pale na research most, right?
Yeah, for real. Yeah, lazima uweke macho yote pale juu
Noma.
Hey, fashion. Unaona mi hata nasikianga tu like mtu akisema anataka kufanya fashion, maybe juu anaona venye watu wanavaa huko nje. Like for example kama mimi napenda sana kukaa poa. Napenda kupendeza. Sijui kama ushai notice. So naonanga like mimi mwezi haiwezi isha kama sija like jidesignia nguo yangu like fulani.
Siku nyingi.
So that's why niliingia Yeah, nikaingia fashion na learn kujimekia mimi mwenyewe nguo.
Fashion.
Juu huanga na design na pelekea tailor wangu ananishonea, but sasa niliingia kwa hiyo field ndo inakuwa at least easier.
Yeah, for you.
I design and I make it.
Even Utaunderstand kitu.
Yeah.
Yeah, true.
Yeah, for real.
So in simple terms maybe nachokielewa pia Priscah anatuambia kwamba ukiingia kwenye fashion, unanipata nione vizuri, nataka kuambia jambo lingine nzuri sana. So ukiingia kwenye fashion lazima ukuwe na muda wa kutosha na uelewe kwamba kuna challenges mob kubwa sana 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 sana. So ukiingia kwenye fashion, kitu anachotuambia ni kwamba ukuwe ready kusacrifice. Cha pili cha msingi, time yako sana itenge sana muda wako kwenye kufanya research, kwenye kuona trends, kwenye kuunderstand kitu unachokifanya, ndo mambo yako yakuwe sawa. So Priscah, mimi nimeshukuru sana kuleta kwenye show, umekuja kwenye show. Tumekupiga shavu, umetupiga shavu na tunashukuru sana. Tunaomba Mungu azidi kukulinda. So nina swali la kuuliza wale watu wamenenepa, unaweza waambia nini?
Wale watu wamenenepa wako tu sawa juu actually mtu kama mimi napendanga sana kunenepa but sinenepangi. But me I just accepted myself the way I am. Na yes, juu mi by the way watu wengi wana uniambia mi like hata nikiwa na mabeshte tukipiga na wao story and I'm like I want nyash, nataka like nikuwe mkubwa kiasi and wako like uko sawa venye uko, mbona usiji accept like venye uko? Mi so like hata watu wengi sana walikuja, nilikuja kuona watu wengi sana wanapenda.
Oh, yeah.
Yeah.
So in short, ukiwa mnene jikubali.
Jikubali.
Ukiwa slim jikubali, work on it, live by it. Alafu Mungu naye atajalia, si ndio? Freshi sana. Tumekuwa naye mshikaji wetu Priscah kwenye show leo na nashukuru sana manzee. At least tumelearn 1 2 3 kutoka kwenye fashion, mambo ya body shaming. So nachotaka kuwaomba tu ni muendelee kumsupport. Je, uko na social media handles zenye labda unaweza taka wakufollow nini nini?
TikTok. Huko ndo sana sana napatikana.
Jina TikTok watafute nani?
Pretty Wish.
Pretty Wish.
Yes.
Iko na underscore iko ama ni hivyo hivyo tu? At Pretty
Okay, pretty_wish.
Wish.
Yeah.
Fanya kumfollow kwenye TikTok, ukitaka kazi safi atakupa. Wacha turejee kwenye studio, naona mwanangu Jeff, the director behind the camera and everything, ako pale standby. Bro, big up kila siku, Mungu ajalie, au sio bana?